Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, wachambuzi wa siasa kutoka maeneo mbalimbali wameendelea kuzungumzia kuhusiana na tukio la kutisha ambalo liliweza kujitokeza kuhusiana na aliyekuwa kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Kibao ambaye ameuawa kikatili na watekaji ambao walimteka akiwa safarini kuelekea mkoani Tanga akitokea jijini Dar es Salaam. Na hapa tunaye mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya Mwalimu Nyerere Mzee Joseph Butiku, ambapo amesema wahalifu wanaofanya vitendo vya utekaji na mauaji wanajulikana na kwamba wengine wamo hadi kwenye vyombo vya dola, huku akiwataka wananchi kushirikiana na serikali kuwafichua na wanapowabaini wachukuliwe hatua kali za kisheria. Akiongea na waandishi wa habari leo Septemba 10 mwaka 2024, Mzee Butiku amesema sisi wa Tanzania ni wastaarabu sana, tusiseme hatujui wahalifu hawa wanaofanya mauaji na utekaji. Ukweli ni kwamba tunawajua, wanaishi miongoni mwetu na katika kaya zetu, wapo ndani ya vyombo vyetu vya dola, wapo makanisani na misikitini. Narudia tena, tunawajua na hapa ni lazima serikali yetu iwajue kiundani kuhusiana na hawa ambao wanateka wenzao na kupelekea umauti wa watu mbalimbali. Taasisi ya Mwalimu Nyerere inaomba tumsaidie Rais Samia kupata taarifa sahihi kuhusu wabaya wetu hawa ili achukue hatua stahiki. Anavyo vyombo vya dola vyenye majukumu mahususi ya kumpatia taarifa za uhakika. Nchi yetu imeviwezesha vyombo hivyo kuwa na uwezo wa kutosha wa utaalamu na uwezo wa vitendea kazi. Viongozi wa vyombo hivyo wasituambie kwamba hawajui kinachotokea. Wanajua, wasituambie kwamba wanamwogopa rais, wasimsingizie. Wote tumsaidie rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tusiogope kuhusiana na hivi vitendo ambavyo vinaendelea kujitokeza. Vyombo vya usalama ni binadamu tu kama wewe, mwandishi, na huenda miongoni mwetu umu wapo wengine, kwa sababu usalama ni watu wengi. Kila Mtanzania kwa mujibu wa katiba yetu ni mtu wa kuhakikisha kwamba taifa hili linalindwa na vyombo vya usalama. Ni watu kama sisi. La kwanza kabisa, si wote, lakini wamo wachache wanaofanya hivyo vitendo vya uhalifu katika uuaji na utekaji. Lakini tunachosema kuhusu vyombo vya usalama ni kwamba lazima wawajibike, hasa viongozi wao. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo bado inaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha aliyekuwa kada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na hapa tunaona watu mbalimbali wakitoa maoni yao kupitia mitandao ya kijamii. Na siku ya leo tulikuwa na mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya Mwalimu Nyerere, ambapo naye aliweza kutoa maoni yake kuhusiana na jambo hili hapa, lakini yeye akitoa msisitizo kwamba watekaji, lakini pia na watu ambao wanatekeleza mauaji ni watu ambao tunawafahamu, lakini pia tunaishi nao kupitia kaya zetu. Lakini akaenda mbali zaidi na kudai kwamba wengine wapo kupitia vyombo vya dola, yani vyombo ambavyo vina jukumu la kusimamia usalama, amani kutoka kwa wananchi wao ambao wanapatikana kupitia nchi husika. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo bado inaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele Bizman na kuweka safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba na kusogezea zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuzungumzwa kupitia maeneo mbalimbali.